Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutumia fursa hii kukipongeza sana Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa NEC, viongozi wa ngazi mbalimbali pamoja na wanachama wote kwa ushindi mkubwa na wakishindo kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa katika maeneo. Baadhi ya vyama viliamua kukimbia mapema. Hii ndiyo CCM mpya, na hii ni dalili njema kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hongereni sana wana CCM, hongereni sana Watanzania. Ndugu zangu wajumbe wa NEC, siku mbili zilizopita tumesherehekea maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru wa Tanzania bara. Kimsingi, tangu tumepata uhuru, CCM imeshika hatamu za uongozi kwa kipindi chote hiki, jambo ambalo ni nadra katika nchi nyingi za Afrika. Kwa hakika hili ni jambo la kujivunia sana na kujipongeza sisi wote. Lakini pia imetimia miaka 4 tangu chama chetu kishike hatamu ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5, na sasa umesalia mwaka mmoja kukamilisha kipindi cha miaka 5 ya awamu ya 5. Lakini nina uhakika kila mjumbe aliyepo hapa angependa chama chetu kiendelee kushika hatamu za uongozi miaka mingine ijayo. Na hilo litawezekana tu endapo tutaweza kukidhi mahitaji na matarajio ya Watanzania. Ni dhahiri kwamba kama chama, ili tuweze kufahamu endapo tunakidhi matarajio ya wananchi, hatuna budi kujenga utamaduni na uwezo wa kujitathmini, kujisahihisha na kubadilika. CCM must develop and enhance the capacity to reinvent itself. Hiyo ni lugha ya Kisukuma ya hapa. Tuepuke uongozi wa mazoea. Na kusema kweli, vyama vingi vilivyojisahau na kuongoza serikali kwa mazoea havikufika hatua ya kupoteza imani ya wananchi na uhalali wa kisiasa. Hufikia hatua ya kupoteza imani ya wananchi na uhalali wa kisiasa. Ndicho kilichotokea kwa baadhi ya vyama vingi vilivyopigania uhuru barani Afrika. Ndugu zangu, tusifike huko. Kwa sababu hiyo basi, nampongeza sana Katibu Mkuu wa Sekretariat yake kwa uamuzi wa kuandaa majadiliano haya ya wajumbe wa NEC. NEC ndicho chombo kikubwa cha maamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo majadiliano haya yatumike kama fursa ya kutathmini utendaji wa chama na serikali kwa lengo la kujenga uelewa wa pamoja kuhusu mahali tulikotoka, mahali tulipo, pamoja na mwelekeo wetu kama chama. Lakini muhimu zaidi ni masuala mapana yanayotakiwa kuzingatiwa kwenye mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi kwa miaka 10 ijayo, yani 2020 hadi 2030, pamoja na mipango mahususi tunayotaka kuitekeleza kupitia ilani ya CCM ya mwaka 2020 hadi 2025. Majadiliano haya ya leo yatoe mwelekeo huo. Waheshimiwa viongozi wenzangu, ndugu washiriki, katika hafla hii fupi ya ufunguzi, sikusudii wala sitarajii kuzungumzia kwa kina kuhusu mafanikio katika utekelezaji wa ilani ya CCM pamoja na shughuli zingine za serikali. Na kweli hiyo sio kazi yangu leo. Ni kazi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Na hawa wote Wapo hapa na watapewa fursa ya kufanya mawasilisho yao. Kwa upande wangu nitataja baadhi tu ya hatua muhimu tulizochukua ili kukiimarisha chama, changamoto tunazokabiliana nazo katika jitihada zetu za kuleta mageuzi nchini, na mwisho nitabainisha masuala machache ambayo kwa maoni yangu ningependekeza yazingatiwe kwenye mwelekeo wa sera za CCM katika kipindi cha mwaka 2020 hadi 2030 na ilani ya mwaka 2020 hadi 2025. Waheshimiwa viongozi wenzangu na ndugu washiriki wa majadiliano haya, kama mtakavyokumbuka, nilipopewa ridhaa ya kuongoza chama katika nafasi ya mwenyekiti wa CCM Taifa, nilitambua haja ya kufanya mageuzi makubwa ndani ya chama. Mageuzi hayo yalikuwa ni ya kimuundo, kiutendaji, lakini pia kiuchumi. Lengo la kufanya mageuzi haya ilikuwa ni kuongeza ufanisi na kuondoa urasimu, kupunguza gharama za uendeshaji na pia kukijenga chama kiuchumi. Kwa maoni yangu, mageuzi hayo yalikuwa hayaepukiki ili kulinda uhai wa chama na kurejesha imani ya wananchi na heshima ya chama chetu. Mageuzi hayo yalijengwa kwenye dhana ya chama imara, serikali imara na hivyo kuwa na taifa imara. Na kwa kusema kweli, ndugu zangu, ilikuwa ni vigumu kuzungumzia mageuzi makubwa ndani ya serikali ili hali chama kilichokabidhiwa dola kipo hoi bin taban. Hii ingesababisha mtanziko mkubwa wa kiuongozi. Mageuzi makubwa tuliyofanya kimuundo na kiutendaji ni pamoja na kupunguza idadi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa kutoka 342 hadi 168. 342 hadi 168. Hongereni sana wajumbe kwa maamuzi haya. Lakini katika mageuzi hiyo ilikuwa pia kuwaondoa makatibu wa mikoa katika orodha ya wajumbe wa NEC, kwa sababu makatibu wa mikoa ni watendaji, ni waajiriwa. Hawawezi tena wakasimama juu huku kwenye maamuzi wakawa nakaa na wajumbe wa NEC, na baadaye na wao waimbe wana imani na Chama cha Mapinduzi. Najua mmenielewa. Aidha, tuliondoa kada za katibu msaidizi na mhasibu wa wilaya na mkoa ili majukumu yao yatekelezwe na katibu mmoja wa wilaya au wa mkoa. Vile vile tuliamua kuunganisha utumishi wa chama na jumuiya ili uwe chini ya usimamizi wa sekretarieti ya NEC. Hali kadhalika tulifuta nafasi ya katibu wa uchumi na fedha kwa ngazi za mkoa hadi tawi. Nawapongeza sana wajumbe wa NEC kwa maamuzi haya. Kiuchumi, tulibaini kwamba pamoja na wingi wa rasilimali, mapato ya chama yalikuwa ni kidogo sana na chama kilikuwa hakiwezi kujiendesha. Kwa sehemu kubwa, mali na rasilimali nyingi za chama zilikuwa zikiwanufaisha watu binafsi, hususan viongozi wachache waliokuwa wamejimilikisha mali na rasilimali hizo. Chama kikabaki kuwa ombaomba na kutegemea fedha za matajiri wachache waliojiita wafadhili wa chama. Matajiri hao wachache ndio walikuwa na maamuzi makubwa ndani ya chama. Hakuna mtu aliyefurukuta mwingine. Tukasema tusikubali uozo huu uendelee chini ya uwenyekiti wangu na chini ya uongozi wenu. Hatuwezi kujenga serikali na taifa linalojitegemea wakati chama kinaongoza dola ni tegemezi na ombaomba. Hatua kubwa tuliyochukua pamoja na ninyi ndugu zangu, nakumbuka tuliunda tume ya uhakiki wa mali za chama maarufu kama tume ya makinikia ya chama.
Chini ya uwenyekiti wa Dr. Bashir Ali Kakurwa ambaye sasa ndiye katibu mkuu wa CCM. Tume hiyo ilifanya kazi kwa weledi mkubwa na kubaini kuwa kwa miaka mingi CCM ilikuwa shamba la bibi. Kila mtu alikuwa akitafuna mali za chama mahali alipo. Tukaanza kazi ya kurejesha mali za chama ikiwemo vyombo vya habari kama Channel 10 ambayo nayo pamoja na kwamba ilikuwa ni mali ya CCM lakini haikuwa chini ya usimamizi wa CCM, ilikuwa na watu wengine. Tukarejesha majengo, viwanja, vitalu vya madini, vituo vya mafuta na kadhalika. Ndugu zangu wajumbe, ninyi ni mashahidi wa haya yote yaliyorejeshwa. Vile vile tukaanza kupitia upya mikataba mbalimbali ya biashara na uwekezaji ndani ya chama ikiwemo ile ya Vodacom, jengo la Umoja wa Vijana Dar es Salaam na kadhalika. Lakini muhimu zaidi, tukaanzisha mfumo wa kielektroniki wa usimamizi na uendeshaji wa mali na rasilimali za chama. Aidha, tumeunganisha umiliki wa mali na rasilimali za chama na jumuiya zake chini ya usimamizi wa baraza moja la wadhamini wa mali za chama na jumuiya zake. Hatua nyingine muhimu tuliyochukua ni kuhakikisha mapato na matumizi ya fedha mikononi yanadhibitiwa na makao makuu. Huu ulikuwa ni mwanzo mzuri. Ndugu zangu, jitihada hizi zote kwa pamoja zimeongeza mapato ya chama kutoka shilingi bilioni 46.1 mwaka 2015-16 hadi shilingi bilioni 59.8 mwaka 2018 na 19, sawa na ongezeko la asilimia 30. Muhimu zaidi, baada ya kuanza kuthaminisha upya revaluations mali za chama, thamani yake imeongezeka kutoka shilingi bilioni 41.033 mwaka 2016-17 hadi bilioni 974.66 hivi sasa, sawa na ongezeko la asilimia 2275.3. Hongereni sana wajumbe wa NEC, hongereni sana wana CCM. Nimearifiwa kuwa zoezi hili la revaluations limefanyika katika mikoa 13 tu, ikijumuisha baadhi ya mali za jumuiya. Zoezi hilo litaendelea kwenye mikoa iliyosalia. Nina uhakika thamani ya mali ambazo zitakuwa ni za chama zitakuwa ni za mabilioni, mabilioni na mabilioni. Tafasiri yake ni kwamba mapato ya chama yataendelea kuongezeka kwa kasi zaidi. Na katika hili nampongeza sana Dr. Haule na idara nzima ya uchumi na fedha kwa jitihada zao kubwa walizofanya katika kurekebisha mambo haya, kwa sababu sasa tunaenda kwenye mwelekeo wa kisayansi kweli kweli. Ni matumaini yangu mkiendelea na jitihada hizi, chama chetu kinaweza kujitegemea kwa asilimia 100 na kuacha kutegemea fedha za watu wanaojiita wafadhili.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.